Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mwezi uliopita, mwezi wa sita, kipindi ambapo vijana wa Gen Z walipoweza kuanzisha maandamano yao hapa nchini, walimwambia William Ruto, fanya hivi, kama unataka tuweze kukuamini kwamba utafanya kazi jinsi ambavyo tunataka, number one, suspend and disband the following offices. Office of the First Lady walisema kwamba iweze kutupiliwa mbali kwa sababu hawaoni kazi yake. Pesa zinawekwa kando kuelekea kwa ofisi ya First Lady na hatuoni kazi yake katika taifa la Kenya. Number two, wakamwambia kwamba disband and suspend the office of the Second Lady. Disband and suspend the office of the Prime Cabinet Secretary's wife, Musalia Mudavadi's wife. And William Ruto, kutokana na lile joto, kutokana na ile pressure ambayo vijana wa Gen Z walikuwa nayo baada ya kuweza kuingia bungeni, William Ruto akaweza kuona nisiposikiliza jinsi ambavyo wanasema wataweza kukuja State House wanitoe pale. Kwa hivyo President Ruto akatupilia mswada wa bajeti mbali wa 2024-2025. Vile vile akaweza kutupilia mbali ofisi ya First Lady, Second Lady and Musalia Mudavadi's wife, the Prime Cabinet Secretary wife office. Yote akaweza kutupilia mbali, akasema kwamba it is unconstitutional. At least Wakenya wakasema kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zinaingia pale zitaweza kuelekezwa mahala kwingine zifanye kazi ambayo inaonekana. Wiki mbili baadaye, William Ruto kupitia kwa controller anaitwa State House Controller Katoo Ole Metito wameweza kuandika barua kuelekea kwa wabunge akiwaomba kwamba wabunge wakubalie 1.7 billion ziweze kuelekea katika afisi ya First Lady ambayo haipo kwa katiba as we speak because President Ruto suspended it. Now we are counting it as unconstitutional because Ruto himself suspended that office. Now Katoo Ole Metito, State House Controller, is requesting the MPs to allow 1.7 billion to the office of the First Lady. Let me ask you, ladies and gentlemen, Kenya tutapiga hatua kweli kipindi ambapo unapata kwamba rais wa taifa la Kenya anazungumza hili, baada ya wiki mbili anafanya kinyume na kile ambacho aliweza kuzungumza last week? Tutaweza kweli tukasonga mbele? Because kituo hichi cha Nation Media kinasema hivi: State House seeks 591 million to pay off First Ladies staff. Yaani wanasema hivi eti kwamba Ikulu inatafuta shilingi milioni 591 kuweza kuelekezwa katika afisi ya mama wa taifa ili kuweza kuwalipa wafanyakazi mishahara. Wakaendelea kusema hivi: State House is seeking reinstatement of 1.7 billion out of 5 billion budget cut it suffered to enable it to pay staff of the disbanded office of the First Lady Rachel Ruto. State House Controller Katoo Ole Metito on Thursday urged MPs to consider restating at least 1.7 billion, which includes 591 million meant for paying staff at the office of the First Lady. Despite the disbandment of the office, by President William Ruto as part of austerity measures following the rejection of the Finance Bill 2024 by Gen Zs. Mr. Ole Metito told MPs that staff had running contracts which the state must honor. So kulingana na Kate Ole Metito ambaye ni State House controller, yeye ndiye anasimamia mishahara by the way ya State House ya Uhuru Kenyatta, mishahara ya Raila Odinga, mishahara ya Kalonzo Musyoka. Anahitaji kwamba shilingi bilioni 1.7 ziweze kuachiliwa na wabunge zielekezwe katika afisi ambayo sasa hivi haipo kwenye katiba ili kuweza kuwalipa wafanyakazi mishahara. Kumbuka kwamba hiyo bajeti iliweza kutupiliwa mbali mwezi uliopita, sio mwezi huu wa saba, kipindi ambapo tumeweza kuanza bajeti mpya. Kate Ole Metito anasema kwamba endapo wabunge wataweza kupitisha hizo shilingi bilioni 1.7, angalau waweze kutumia shilingi milioni 591 kuwalipa mishahara hawa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi ya Madam Rachel Ruto. Itakuwa ni kinyume na katiba kwa sababu walikuwa wameajiriwa in terms of contracts. Swali ambalo nauliza ni hili, hata kana kwamba sikuenda shule. 2023 2024 kuna budget ambayo iliweza kutengwa kando ya afisi ya Mama Rachel Ruto. Ukweli au urongo? Katika hii afisi hiyo budget ilikuwa inasonga kutoka mwezi wa saba 2023 mpaka mwezi wa sita tarehe 31 mwezi wa sita mwaka 2024 wawalipe wafanyakazi mishahara. But Rais William Ruto aliweza kutupilia mbali afisi ya Mama Rachel Ruto mnamo tarehe 26 mwezi wa sita mwaka 2024, siku moja peke yake baada ya vijana wa Gen Z kuingia bungeni. Kumaanisha hatukuweza kufika mwezi wa saba, kipindi ambapo bajeti mpya ilikuwa inafaa kuanza kufanya kazi. Kwa hivyo tulikuwa tunapaswa pindi tu tunapoingia mwaka mpya wa kibajeti kuanzia mwezi wa saba mwaka 2024, ile bajeti ambayo ilikuwa imeelekezwa katika afisi ya First Lady iwe imeweza kuondolewa, wale wafanyakazi walipwe na ile mishahara, walipwe mishahara na ile budget ya last year. Now they are demanding 1.7 billion, watumie 500 million kuwalipa. Okay, tuseme watumie 600 million because it is 591 million waweze kuwalipa mishahara wale wafanyakazi. Let me ask you, out of 1.7 billion, when you minus 591 million, how much is remaining? So Katoo Ole Metito, hizo pesa ambazo mnataka 1.7 billion, tukitoa 591 million, hizo zenye zinasalia zitaenda wapi? Hii ni njia moja ambayo wanataka pesa ziweze kutumwa kuelekea kwa afisi ambayo haipo ndani ya katiba, kwa sababu iliweza kutupiliwa nje na William Ruto. Alafu zile ambazo zitasalia ziweze kukulwa na kuingizwa ndani ya mifuko na baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya State House. Ladies and gentlemen, tutapiga hatua kweli kama taifa la Kenya kipindi ambapo rais anazungumza hili alafu kesho anafanya kinyume na kile ambacho aliweza kuzungumza jana? Because vijana wa Gen Z waliweza kuona kwamba afisi ya First Lady haina umuhimu, haileti umuhimu wote katika taifa la Kenya because hatujaona empowerment project ambazo ameweza kuanzisha. Kwa hivyo wakaomba ziweze kutupiliwa mbali. Why are they now demanding that kupitia kwa wabunge tena ile afisi iweze kurejeshwa? Was that the reason as to why waliweza kuitisha viongozi wa Azimio waingie ndani ya serikali wajiunge pamoja, alafu waanze kurejesha afisi ambazo ziliweza kutupiliwa mbali? What is your take, ladies and gentlemen? Do we need the office of the First Lady Vijana wa Gen Z wameweza kusema kwamba inaonekana kwamba ilikuwa ni njia moja ya kuweza kutuliza nyoyo za vijana wa Gen Z wasiandamane. Baada ya wale vijana kuonekana kwamba wametulia, nao anataka kurejesha ile afisi. What is your take?